Orengo leo amekimbizwa Kisumu.
Yawa.
Mahali Wajaluo tupu ndio wako matanga kwanza. Orengo ameenda kama ijazikwa. Orengo amekimbizwa. Mjua juzi walienda Kisumu wakahaya watu huku, malori ya gari za shule zikabeba watu huku wakapeleka Kisumu, wakatuambia ati wao waliingia kwa Kisumu. Sasa hii leo amefukuzwa Kisumu kwa matanga.
Yawa.
Leo amefukuzwa kwa matanga. Simba amesimama, Gladys Wanga ameongea kaambia Wajaluo mahali nafaa tuelekee. Vile Ruto amekuwa marafiki zetu, rafiki zetu. Venye wakuu wamekuwa wakitudanganya. Umejua Orengo yeye anaongea hivyo kwa sababu yeye anatetea familia yake. Anajua akiongea mbaya kuhusu Njeri hatapikiwa ugali kwa nyumba.
Yawa.
My friend Orengo, najua hata wewe unataka kujoin two term, lakini Njeri amekataza usijoin. Mimi naambia Njeri, set Orengo free, akarudi kwa two term. Sana kwa majina, mimi ndio Nywele Sauce, bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, na mimi ndio msemaji ya Kenya mzima, bunge la mwananchi. Ukisikia nimeongea, mimi naongea on behalf of bunge zote dunia mzima. Kwa hivyo hii nataka kusema leo, hii ndio uamuzi ya bunge zote dunia mzima. Nataka kusema hivi, hata Amerika wananiwatch. Hii ndio direction ya bunge. Kwa hivyo ukiongea against mimi unafaa kushikwa. Kitu ya kwanza, Orengo leo amekimbizwa Kisumu.
Yawa.
Mahali Wajaluo tupu ndio wako matanga kwanza. Orengo ameenda kama ijazikwa. Orengo amekimbizwa. Mjua juzi walienda Kisumu wakahaya watu huku, malori ya gari za shule zikabeba watu huku wakapeleka Kisumu, wakatuambia ati wao waliingia kwa Kisumu. Sasa hii leo amefukuzwa Kisumu kwa matanga.
Yawa.
Leo amefukuzwa kwa matanga. Simba amesimama, Gladys Wanga ameongea kaambia Wajaluo mahali nafaa tuelekee. Vile Ruto amekuwa marafiki zetu, rafiki zetu. Venye wakuu wamekuwa wakitudanganya. Umejua Orengo yeye anaongea hivyo kwa sababu yeye anatetea familia yake. Anajua akiongea mbaya kuhusu Njeri hatapikiwa ugali kwa nyumba.
Yawa.
My friend Orengo, najua hata wewe unataka kujoin two term, lakini Njeri amekataza usijoin. Mimi naambia Njeri, set Orengo free, akarudi kwa two term. Hatutakubembeleza. Ukiona ni ngumu rudi kwenu.
Yawa.
Sisi Wajaluo tuko kwa two term. Usituweke na hiyo mambo yenu ya Mlima Kenya. Mimi nilishasema Kikuyu mzuri ni mwenye amekufa na make sure ananuka.
Yawa.
Hakuna Kikuyu mzuri hii dunia. Hakuna Kikuyu mzuri. Uhuru Kenyatta amedanganya hapa. Ruto anaapishwa, yeye ameweka Raila huko na kunywa pombe State House. Alafu tena saa hii anakuja anaambia Matiang'i ati anaendorse Matiang'i kama president. Uhuru Kenyatta, wachana na Wajaluo kabisa. Hiyo kiti kama unataka kupeana, unataka kuendorse mtu president, endorse Rigathi Gachagua ule wa togi yenu.
Yawa.
Wachana na Wajaluo na Wakisii kabisa. Sisi hatutaki president. Sisi tunataka deputy. Nani amewaambia tunataka president? Kama president ushakataza Raila kukua, unataka kupewa Matiang'i, na Matiang'i umetoa Amerika. Matiang'i alikuwa anafanya kazi yake mzuri ya kushona viatu huko na kuchongea wazungu miwa.
Yawa.
Umeuleta hapa, alafu unampea Jubilee. Ati yeye ndiye control party yako ya Jubilee. Wewe umeshazeeka kula aeri polepole kwa nyumba yako. Sisi watu wa Nyanza tutaki hiyo mchezo wenu wa watu wa Mlima Kenya. Hiyo mchezo wenu peeni ule mtu wa koti kubwa huko kwa mlima. Ule Rigathi Gachagua. Peeni hiyo watogi yenu huko.
Yawa.
Ukitaka kuendorse mtu, endorse Rigathi Gachagua. Matiang'i asimami president. Matiang'i ako two term. Hatutaki mchezo yenu raundi. Raundi hatutaki mchezo yenu. Kama mnataka kusimamisha mtu president, sisi si gema. Simamisheni Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka pia ni muoga ya mwisho.
Yawa.
Saa hii vita imetokea karibu na nyumba yake. Wa nini wanampiga huko? Oria.
Korea.
Pigeni hao wajinga kabisa. Pigeni hao wajinga kabisa. Hao watu ni waoga wa mwisho. Pigeni kabisa. Wakifika Nairobi sisi pia tunawashika mkono. Twendeni maandamano. Mpaka hiyo uoga iishe. Pigeni hao kabisa. Wakama watusaidia hapa Kenya na nini? Hii Kenya mimi na value Oria kuliko nini? Kuliko hao Wakamba. Oria wamejenga Eastleigh, wameandika vijana wetu. Ukiingia hapa Nasra, hao ndio wameishi hapo, wamama wetu wanaofulia, wanapata pesa. Sisi tunafanyia Oria kazi ya delivery, watu wa pikipiki wako huku. Bolt, Faras, vijana wetu wanaendesha pikipiki huku, pikipiki yenye haina betri, pikipiki haina nini, haiweki mafuta.
Yawa.
Hizi za Ruto. Wakuu wamejaa, wanaendesha hizo pikipiki. Wanabeba Oria. Alafu mtu anatuambia ati tupige Oria. My friend, Wakamba nyinyi ndio mko wachache na kitu yenye kwanza na mea kwa mbali hakuna. Jaba, mira.
Sisi hatukuli miraa, maembe.
Eyawa.
Sisi hatukunywi supu ya maembe. Nyinyi ndio muende Oria wabaki. Nyinyi ndio muende Oria wabaki. Oria ndio marafiki zetu. Oria anaweza kusaidia. Kwa hivyo Oria ni mtu mzuri sana. Hongo Oria achukui. Hongo Oria achukui. Oria hataki corruption. Ukitaka pesa yetu ya Kenya isiibiwe, weka Oria hapo. SHA gani? Wewe ukitaka kujua SHA inafanya kazi, kufa hapo ugonjeke ndio ujue kama SHA inafanya.
Eyawa.
SHA inafanya kazi.
Gaucho atawaambia.
Nani nakwambia SHA haifanyi kazi? Mimi sitaki kusikia mtu anapinga SHA. Ukitaka kujua SHA inafanya kazi, kufa ama enda kwa barabara gari ugonge mguu. Uende usinde ujue kama SHA inafanya.
Eyawa.
SHA inafanya na Duale anafanya kazi mzuri. Hao Oria wamesimama na sisi sana. Angalia tu Kate Sala. Amesaidia vijana hapa Kenya. Angalia ule mtu mwenye anasimama pale nini? Pale nini Abash. Amesaidia watu sana huko Lang'ata. Hao Oria wako na roho safi sana. Hata wenye wako ng'ambo wakiwatch video yetu, mtu anakutumia 5,000, 10,000.
Eyawa.
Wanajua lazima ukule. Mkamba anaangalia video yako, aiwe, ndabiewe, ndabiewe. Hakuna kitu anaweza kutumia. Alafu sasa mtu ananiambia support Oria, ni support Mkamba. Kwenda. Mimi Oria ndio marafiki zetu. Oria wako na impact hapa Kenya kwa sababu wanaandika watu kazi. Wakamba wanaandika nani? Kama Kalonzo Musyoka ndio mdozi mkubwa kwa Wakamba na alipata nafasi akajenga jela kwao. Jela sasa hii imebeba tu Waluhya na nini na Wajaluo.
Eyawa.
Mkamba ati Kalonzo anaenda kujenga jela huko kwao. Mkamba anafanyaga kosa gani? Kosa gani? Kukula jaba anafungwa.
Eyawa.
Kuiba tairi ya gari unaweza fungwa. Amejenga jela huko, Wajaluo na Wabukusu wenye mapua yao ni kubwa kwa mapua ya ng'ombe. Ndio wanapelekwa huko. Wenye wamerepu ng'ombe huko nyumbani.
Eyawa.
Ndio wamefungwa huko. Kwanza Kalonzo walitukosea sana. Waluhya wetu na Wajaluo wanafungwa huko mbali, badala jela ingejengwa huko kwetu. Jela inafaa ijengwe Nyanza na Western. Sababu sisi tunapenda vita. Wewe unachukua jela unaenda kujenga mahali hakuna vita. Saa hii uko na jela hapo. Shika hao wenye wanawapiga mpeleke huko tuwatambue. Mtajua kwa umbwa ni nje.
Eyawa.
Pigeni mpaka kwa hiyo boma ya Kalonzo, wekeni curfew. Oria, pigeni kabisa. Mpaka hiyo boma ya Kalonzo wekeni curfew.
Eyawa.
Mpige kabisa. Hakuna umbwa tisa hapo. Uweni hizo umbwa yote. Kuna kitu Kalonzo anaweza niambia mimi. Hao ndio wenye wamfanya Raila akakufa. 207 Raila alikuwa aapishwe. Kalonzo saa amuka usiku akajoin Kibaki. Hao ndio wamfanya Raila kufa. Mimi nikipata mahali my friend alafu sasa hivi wanasema ati one term. One term na wenye wanasema one term, ukiangalia Kalonzo Musyoka alianza sasa kama Ruto ako class 2. James Aggrey Orengo, huyu mzee wa pombe huyu, mzee wa chang'aa. Alianza siasa kama Ruto hajaanza shule.
Eyawa.
Saa hii okina Anyang' Nyong'o wako university, Ruto hajazaliwa. Saa hii bado wanasema one term. My friend, nyinyi hamna nyota. Mutarukanzu, Rigathi Gachagua. Wewe pia sasa hii unasema ati one term. Wewe na huna mbegu ya uongozi, wewe rais huwezi kuaddress.
Eyawa.
Hauna mbegu ya uongozi. Wewe umetoka tu shule, kazi ya kwanza kupata ni kazi ya DO, ya kupiga vijana rungu. Kazi gani umefanya? Hata shule primary hujawahi kuwa prefect. Wewe ni bure ya mtu.
Eyawa.
Mimi niliambia watu ukitaka kujua mahali opposition naenda, angalia tu Orengo. Ukiona mahali Orengo wako, hao ndio watu wamfanya Raila kufe. Hao ndio wamfanya Raila kufe. My friend, Orengo ukiona side yenye yako, hiyo ndio side inaenda opposition. Kwa sababu hiyo ni side ya kutafuta form 34A na form 34B.
Eyawa.
Hiyo ndio kazi ya Orengo na Otiende Amollo. Otiende Amollo pia nimeona ametoka huko amejoin one term. Hao ni watu wa kutafuta form 34A. Kwa hivyo ukiona mahali wameenda, hiyo ndio mahali opposition iko. Sisi tuko kwa Ruto. Na mimi naambia William Samoei Ruto. Umejua hao watu wa Mount Kenya wanatusumbua sana.
Eyawa.
Na mimi nataka kuambia watu wa IEBC, round before watu waende kwa election, nataka wabunge wafanye amendment kwa bunge, sheria ipitishwe. Mtu anapimwa akili ndiye anakubaliwa kupiga kura.
Eyawa.
Inaweza kuwa watu wa Mount Kenya hawakuwa na akili mzuri, kwa sababu wewe unaamuka asubuhi kama sasa hivi wanatuambia tuende kupigia Rigathi Gachagua. Ukiwa na akili timamu unaweza kupigia Rigathi Gachagua kura. Hatumetoka tu asubuhi mmelipa pikipiki, hatunaenda kupigia Rigathi Gachagua kura. Hiyo si akili yako inafaa ulale Mathare. Mimi nataka niwaambie, mwenye anasema Rigathi Gachagua, huyo mzee mwenye anafunga mshipi hapa, kiuno yake anafunga mshipi ni kama mahindi nusu gunia.
Eyawa.
Utajua kwa umbwa nini. Rigathi Gachagua akikuwa tu president hapa, tunagawa Kenya. Mount Kenya tunarudisha huko Iende huko kwa Al-Shabaab huko. Hataki hiyo mchezo. Hii Kenya tulishasema. Mimi hata kama Ruto anatoka sina shida, lakini Mjaluo aingie hapo ama Mluhya ama Mkisii. Lakini uongozi wa kurudi huko Mlima, kwani hao ndio wamejoin kuwa president?
Eyawa.
Since 1992 hadi wa leo, tangu tupate tufukuze wakoloni hadi wa leo, ati Kikuyu, Kikuyu, Kikuyu. My friend, nyinyi wajinga aje? Mna support ataleta Rigathi Gachagua. Kwani Wakikuyu wako na matako ya kwa kiti ya president?
Eyawa.
Raundi kaeni nje mtajua kuumbwa na nini. Raundi Ruto anatangazwa hata na kura moja. Na kwanza anatangazwa Migingo Island. Maandamano take town. Mimi kama business community msiniharibie biashara yangu. Maandamano mfanye kuanzia Githurai 45 kuenda Nyeri. Hataki maandamano Nairobi sisi. Hiyo mchezo yenu hiyo. Ati Ruto one time, Ruto one time na ulisha danganywa ng'ombe yako ina nyamba, uende uchanje.
Eyawa.
Utachanja na ukapea Ruto ID. Ruto alishachukua kura yako. Mtu yeyote ameregister kwa affordable. Mtu yeyote alichanjwa ng'ombe yake ng'ombe ina nyamba.
Nyota project.
Mtu yeyote amechukua Nyota, Hustler Fund. Wewe ulishapigia Ruto kura.
Eyawa.
La bado na panua mdomo hapo unasema one term. Utajua kwa umbwa ni nini. Hii ya Ruto hii mimi nataka kuambia Wajaluo na Waluhya. Huyu Ruto ndio ule mtu mwenye alitukufia 2007. Hadi akapelekwa Hague juu yetu. Round this is high time sisi pia tukufie Ruto. Hii serikali ya Ruto round hii tunataka kuilinda na mawe.
Eyawa.
Saa hii mimi hata nikilala kichwa iko, mguu iko ndani ya nyumba, mkono iko nje na mawe. Inangoja Mkikuyu kuja jaribu kucheza na serikali ya Ruto. Iwezi kuwa ati Nailot alikuwa president anataka kuimpeachiwa. Moi alikuwa president, mkatumia nani, anaitwa nani? Ule Ochuka. Wakitaka kuimpeach Moi, mpaka Moi akaenda kujificha. Sasa tena Ruto ameongoza tena, juzi mnaleta gasi nyingine hapa ati Gen Z wenye hata hawana ngova, hawana hata boxer.
Eyawa.
Hata wanataka kutoa Ruto. My friend, kwani sisi Nailot tukikuwa kwa president mnataka kututoa? Kwa nini? My friend, mimi kitu kinanifurahisha na Ruto, Ruto ashajua Kikuyu ni mtu muoga.
Eyawa.
Hao ndio kama ule Rigathi Gachagua ndio kiongozi wao, anajiita mtoto ya Mau Mau. Mtoto ya Mau Mau na alikimbizwa kwa matanga na viti. Mau Mau alikuwa anatorokanga viti. Mimi nataka kuambia Wajaluo, wacheni kubai idea ya hao watu wa Mlima Kenya. Hao watu ni wakora wa mwisho. Uhuru Kenyatta alipea Kibaki uongozi na nini?
Eyawa.
Na hawa nini? Walikuwa wanaitwa aje? Hao Wangiki, Mungiki. Uhuru Kenyatta alipea Kibaki kiti na Mungiki. Lakini akashindwa kupea Raila kiti akiwa na wanajeshi yote, akiwa na kila kitu. Akatuambia ati handshake. Hakuna kitu alitufanyia. Huyu Ruto sisi hatukumpigia kura. Huyu Ruto ndio tulipiga na mawe. Huyu Ruto ndio tulivaa sufuria kwa kichwa. Huyu Ruto ndio saa hii ametupea kazi mzuri mzuri. Mimi ndio saa hii Kikuyu ananiamukia kuniendea kazi.
Eyawa.
Anaamuka kuenda Muthurwa, pesa yote nalala juu ya maji kwa jina ya Ruto. Hiyo si ni Mungu? Saa hii Mbadi ndio treasury. Yeye ndiye anahesabu pesa yote ya Kenya. Sio ni Mungu? Saa hii stima yenye Kivuitu alizimiwa 2007 wakiiba kura ya Raila. Raundi inazimwa Siaya. Sio ni Mungu?
Eyawa.
Haya, hii mambo ya loan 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 hii. Si nani Oparanya ndiye amepewa. Ala bado corporate, ala bado unasikia Mluhya bado anasema ati one term. One term na Oparanya ndiye anasanya deni ya wenye waliokopa deni hapa Kenya. Pesa iko huko Western, huko Nairobi na mguu tupu, unasema one term. My friend, mimi nataka niwaambie hii Kenya wenye wameumia sana na hii mambo ya loan loan ni watu wa Mount Kenya. Ndio kwa maana hawataki hii uongozi.
Eyawa.
Unajua watu wa Mount Kenya hata katululu ni loan. Hata nini TV kadogo hivi loan.
Bado.
Bulb loan.
Eyawa.
Mimi nataka kuambia Oparanya, sanya loan zote, hata wenye kuna pikipiki huku, sanya yote. Saa hii Wajaluo na Waluhya wako na freedom bwana. Mimi saa hii naweza chimba gold huko Bingo, Obingo, niweke kwa Uhuru Bank nipelekee Ali Hassan Joho bila kupitia kwa broker ya Wagithomo. Ala bado mtu aniambia niseme one term. Mimi niko two term through ODM, through Mama Gladys Wanga, through Oburu Youth Leader. Hao ndio viongozi wangu. Ali Hassan Joho.
Simba Arati. Hao ndio wenye wanashikilia chama sahi. Wewe kuja useme hapa ati one term atunajiita Sifuna. Sisi Raila alitufundisha vizuri. Jaluo ndiye anakuwa mbele, Bukusu anakuwa nyuma. Si ati Bukusu akuwe mbele, mimi Jaluo nikuwe nyuma. Kwa natumia akili kama helmet. Bukusu Mganda kuja ni control. Ati nijiite mimi ni Sifuna, mimi ni Sifuna. Bukusu Mganda mwenye ako na ID inakaa kama 32 pages. Sisi wajinga bwana. Sisi tuko ODM. Wewe ukipenda kuhama hama. Na mimi nataka kuambia Wajaluo na Waluhya na Wakisii, tushikilie chama yetu ya ODM. Uongozi nagawiwa wakati mtu ashapita. Ndio nini nagawiwa? Mali nagawiwa. Sisi tutaenda kwa Ruto, atatuuliza mmekuja na nini? Mimi 2027 nitaamuka nini chague kutoka juu chini, juu hadi chini. Two term. Kuna kitu kama hiyo. Hiyo mambo ya katachafua katachafua, hiyo unapatana tu nayo kwa hoteli. Kwa kura, suit. Kutoka juu hadi chini. Na nilinda hiyo kura na mawe. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto nikimalizia. Ruto, hata mimi sitaki kuongelea kura ya mtu. Hiyo yangu moja nitakupigia. Tangazwa na hiyo. Alafu kazi nyingine niwachie.
15 minutes.